Mtazamaji wa Manara TV, mbele yako ni mtazama ni mtangazaji wa EFM Israeli maliza mwenyewe.
Lugano Israel.
Tuko naye hapa leo tunazungumza mambo mengi ya kimichezo, lakini mimi nataka tuende tofauti kidogo. Ligi yetu inaelekea kumalizika kwa maana ukingoni. Umeitazama ligi ya msimu huu, ni ngumu kweli kweli ama kuna ushindani wa zile zile timu tatu?
Sio ngumu. Yaani kuna wakati ambapo tulimjia juu sana kocha wa Yanga aliondoka, Said Ramovic, akisema ligi ni dhaifu. Kiukweli kabisa watu walimvamia kumzungumzia amekosea. Unajua kuna kitu alitusaidia kutupa picha zaidi ya ligi yetu ikoje. Ukiangalia Yanga imecheza na JKT, Simba imecheza na Tanzania Prison. Angalia karibu ambazo hizi timu zinavyocheza. Yaani timu inaenda uwanjani inafikiria kwenda tu kucheza low block. Yaani ligi yetu ni dhaifu. Tukubaliane kitu kimoja, ni dhaifu. Udhaifu kwanza hata makocha. Nimemsikia kocha wa Tanzania Prison akizungumza kwamba tulijipanga, tulijua timu Simba ni timu kubwa. Anakupa taarifa yani kwamba hata yeye mwenyewe alivyoenda kwanza alijiandamine.
Sawa sawa.
Umenielewa?
Ndio.
Tukubaliane kitu kimoja. Tumepewa hadhi ya kwamba ni ligi ambayo ni nafasi ya 4 kwa ubora barani Afrika.
Ndio.
Sio kila kitu kukubali kuambiwa wewe ni mzuri au wewe ni mbaya. Tafakari mwenyewe, kweli anachoniambia ni sahihi?
Nafikia kwenye hiyo.
Tunafikia hivyo? Hebu tuiangalie Afrika Kusini, ligi ya Afrika Kusini. Juzi hapa kumechezwa timu ya TS Galaxy na Mamelodi Sundowns. Mamelodi Sundowns wamepasuka goli moja.
Ndio.
Yaani timu kubwa ya Afrika Kusini, tunajua kuna baadhi ya timu ni kubwa, lakini inapoenda kwenye timu zingine haiendi kuwa na uhakika wa matokeo. Lakini kwenye ligi ya Tanzania tunaona kila timu inakuwa na uhakika wa matokeo. Yaani kutoka sare, yani hata timu kubwa inaanza kujiuliza imekuwaje yani. Yaani kuna vitu ambavyo lazima tujitafakari. Tunaposema ligi kuu Tanzania bara ya NBC ni ya 4 kwa ubora barani Afrika. Yaani kuna baadhi ya vitu lazima tukajifikirishe vizuri. Yaani tusikubali kirahisi hata kama wao wametupa hadhi hiyo. Sawa, sisi lazima tujitafakari vizuri. Tuangalie kwenye viwanja, tuangalie kwenye quality ya wachezaji ambao tunawazalisha, tuangalie kwenye mifumo yetu ya ligi inavyoenda. Na kuna kitu ambacho nataka niwaambie watu, inawezekana tunakwepa kwepa, lakini kuna namna ambavyo hata TAKUKURU wanatakiwa waingie kwenye ligi yetu waangalie. Kuna mambo mengi ambayo yanahusika kwenye upangaji wa matokeo.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Kwa tunaposema ligi bora, vyote hivyo lazima visiwepo katika mazingira ambayo yataiweka ligi yetu kuwa kwenye sehemu ambayo ni salama zaidi. Kwa hiyo mimi ukiniambia kuhusiana na ligi ya Tanzania ni bora, kuna of course kuna sehemu tunawazidi kwenye ubora, lakini ukiniambia kwa South Africa tunawazidi Tunisia, hapana.
Unakataa. Lakini watu wengi wamekuwa hasa hususan hivi vilabu vingine vya chini hivi ambavyo sisi tuna vita vidogo vya kawaida vimekuwa na malalamiko mengi kuhusiana na waandishi wa habari. Wanasema taarifa nyingi sana tunakimbilia kwenye kuiandikia Simba, kuiandikia Young Africans, lakini hizi timu zingine tunazisahau. Pengine nao pia inachochea sana hizi timu kuwa na nafasi hiyo iliyokuwepo hivi sasa.
Simba na Yanga ni biashara, na wao wamejitengeneza katika mfumo wa biashara. Na mwandishi au chombo chochote cha habari huwa kinajiendesha kibiashara. Na ukiniambia uende labda usafiri kwenda mpaka Kigoma ambako kama ni YouTube channel uende mpaka Kigoma, alafu views ambayo utapata labda hata 1K upati, umeenda mpaka Kigoma umetumia gharama kubwa. Tofauti na Yanga ukiwafuata Kigoma unaweza kupata hata 4, hata 25K. Lazima utaangalia ni nini ambacho unakifanya, kwa sababu lazima uweke pesa irudi.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo Simba na Yanga zimekaa kwenye biashara. Sasa ni wakati hata timu zingine, tunashukuru sasa hivi hata maafisa habari wa hivyo vilabu wameanza kuona nao wanaweza kutengeneza biashara.
Ndio.
The way ya uzungumzaji wao, jinsi ya kufesi vyombo vya habari. Kuna sehemu utakuta mwandishi wa habari anakimbiwa, lakini Simba na Yanga wanajua sisi tunatakiwa tuzungumze. Hata mashabiki wamejitengeneza hivyo. Kwa hiyo sitaki kwenda kulaumu moja kwa moja waandishi wa habari, lakini mazingira ya soka letu la Tanzania ilijenga Simba na Yanga kama ndio sehemu ya kutengeneza Yani sehemu ya kupata habari. Yani habari yote, hata mtu ambaye yuko mtaani atataka kusikia habari ya Simba na Yanga. Lakini kwa upande wa sisi kama waandishi wa habari tutengeneza kitu kinaitwa Media Day. Tulipendekeza, ni sisi tulipendekeza bodi ya ligi kiwepo. Na ni kitu ambacho kinafanyika mpaka dakika hii.
Okay, sawa.
Yote hiyo ni kuzisaidia vilabu ambavyo yani habari havitoi. Pengine hata wenyewe hawajui kama hawatoi habari. Lakini sisi tunaona kama kuna umuhimu wa kutupa habari. Lakini sisi hata waandishi wa habari ambao ni kama hakuna habari tukazitafuta hizo habari. Ndio maana utaona mfano kama Halidi Chukuchuku kaona kwamba anaenda kucheza na game kubwa dhidi ya Yanga. Hebu niitishe Media Day, waje waandishi wa habari wapate habari. Kwa hiyo ni akili tu ya kibiashara. Unaona kabisa kwamba mtu ametengeneza akili ya kibiashara. Sasa vilabu vingine havikujitengeneza katika mfumo huo. Kwa hiyo ni changamoto. Kwa hiyo huwezi kumlaumu moja kwa moja waandishi wa habari au vyombo vya habari kwamba wao wanaangalia Simba na Yanga tu. No, hivi vilabu vimejitengeneza vipi kibiashara hivi viweze kuuzika, vina taarifa gani za kuweza kuwauzia watu? Hiyo nao ni changamoto. Kuna wakati mwingine unaweza kumpigia hata kiongozi wa timu akamwambia mimi siongei. Ni jambo ambalo anaweza kazungumzia, lakini humo akamzungumzia hata mdhamini umzuii. Kitu ambacho kinamzoea kinamsogeza karibu na wadhamini, lakini pia anaweza akazungumza kwa ajili ya kuwavuta mashabiki waweze kupenda timu yao. Unamtafuta anambia mimi siwezi kuongea.
Ndio.
Anaongea afisa habari. Of course inaweza kawa hivyo, lakini lazima waangalie kwenye mtindo wa kibiashara. Kwa hiyo changamoto ni hiyo, tusije kwa laumu waandishi wa habari, tusije tukaona mazingira yalitengenezwa muda mrefu sana.
Na sasa umefafanua vizuri hapo. Uone kama itakuwa na ukandamizaji, ingawa umejitetea katika upande wa kibiashara zaidi kwa waandishi wa habari kutokuzizingatia timu ndogo, itakuwa ni kama masuala ya kibiashara, sio ukandamizaji kwa vilabu vingine. Hatu vipi habari zake, taarifa za kutosha?
Nadhani tumefanya jitihada sisi kama waandishi, kuwepo na Media Day ni nguvu za waandishi, na tumepeleka mapendekezo, bodi ya ligi amekubali, na ndio maana tunafanya mchakato. Sasa ni kazi kwa vilabu vyenyewe na viongozi kutumia hizo opportunity. Unapokuja kwenye Media Day, pengine inatakiwa utuletee taarifa ambazo unajua pia kuna biashara ndani yake. Kuna interest za watu ambazo mtu mwingine anataka kuifahamu vizuri, labda KMC, Ken Godi, sui Tanzania Prison, anataka kuifahamu. Unajua kuna sehemu unaweza kumhoji mtu kesho akakutamanisha umsikie vizuri anachokiongea, si ndio? Lakini kuna sehemu unaweza kumhoji mtu hata kesho hutaki tena kumsikia. Kwa hiyo hata wao pia wana namna ya kuweza kujipanga kuona namna gani anaweza kafanya.
Ndio. Sawa, umezungumza hivyo. Tuzungumze kidogo katika michuano ya kimataifa kwa maana ligi ya mabingwa pamoja na kombe la shirikisho. Young Africans kuondoka katika hatua ya makundi, kuna kitu kimepungua?
Ya of course kimepungua tena kwa kiasi kikubwa sana. Unajua tulikuwa na timu mbili kidogo kulikuwa na mvutano wa Simba na Yanga, si ndio? Yanga kifunga, Simba naye anataka kafunge, yani kuna kajoto fulani ambako tulikuwa nakapata. Sasa kuondoka kwa Yanga kuna kitu kimepungua, sio kidogo, yani kitu kikubwa sana. Utakuwa unakumbuka kuna kipindi Yanga na Simba walikutanaga hata uwanja wa ndege. Afisa habari kwa afisa habari wanaongea. Maana hiyo huwezi kupata tena hiyo.
Ni kweli.
Lakini kutoka kwa Yanga hata CAF wenyewe.
Ndio.
Sawa, CAF wenyewe wanaona kuna kitu kimepungua. Unajua timu zetu za Tanzania zikicheza, peji ya CAF inachangamka.
Sawa sawa.
Yaani kishinda peji ya CAF, hata wenyewe ukiona jinsi wanavyoposti magoli ya Tanzania, Yanga kafunga, Simba kafunga, yani CAF wenyewe wanatamani kuona hizi timu zinakuwepo. Lakini Yanga ndo wameaga, hawapo kwenye mashindano, utamu umepungua kwa kiasi kikubwa.
Sawa sawa. Unaiona Simba ikienda finali kwa namna ambavyo kikosi chao kilivyo?
Simba naiona kwenda fainali, na Simba unajua walitupa kivuli fulani ambacho kama utakuwa umegundua kile kivuli kimewasaidia sana Simba kufika pale walipo.
Ndio. Sawa sawa.
Simba walikuwa wanasema tunaitengeneza timu. Hiyo kuitengeneza timu sio kwamba ilishia Tanzania tu, hata timu zingine ambazo nakutana na Simba wanajua kwamba ile timu inajitengeneza. Psychological tayari unaona unaenda kukutana na timu ambayo bado haina muunganiko wa kutosha, naweza kaifunga.
Ndio.
Kwa Simba wakawa wamewini. Kwanza Simba amepata faida ya kusema tunaitengeneza timu kwa kuwapa wachezaji kujiamini kwamba nina nafasi ya kufanya kazi. Kwa hiyo wachezaji hawana pressure ya nje sana ya mashabiki. Utaona hata swala cha Sambo umeliona. Mashabiki wenyewe wanajua tunaitengeneza timu. Hakuna mtu ambaye aliibuka kwa nguvu sana akamlaumu Chasambi kwa sababu jinsi alivyojitengeneza kwamba tunaitengeneza timu.
Sawa sawa. Timu.
Simba hata akikosa ubingwa huu, hakuna mtu atainuka kuwalaumu wachezaji au uongozi, atasema tulikuwa tunatengeneza timu. Lakini wachezaji ndani na wasaidia kisaikolojia.
Wametupa nafasi ya kujitengeneza na tufanye.
Sawa sawa.
Kila mchezaji anajiamini kufanya. Kwa hiyo hata kwenye mashindano ya kimataifa Simba imekuwa ikiwasaidia wale timu zingine zinaonekana kama ni timu ambayo imejiunganisha sasa hivi. Kwenye makaratasi wakati Simba inaingia ilikuwa inaonekana kama inajitengeneza, inawezekana isifike kokote.
Na watu wengi waliwadharau sana.
Wengi sana waliwadharau kwa sababu wachezaji wengi walikuwa hawajacheza mashindano ya kimataifa, ukiachana na wale ambao kama kina Kapombe, Shabalala, Mudathir, sijui kina Ngoma, wengi walikuwa ni wageni. Lakini the way jinsi wanavyozidi kwenda wanazidi kujiimarisha. Sasa hivi sio wageni tena.
Ndio.
Na wameingia kwenye hatua ya robo finali. Sasa hiyo hatua ya robo finali, mimi naamini Simba wanaenda kuvuka.
Ndio.
Na kuvuka kwao sasa hivi Simba imeimarika zaidi tofauti na kipindi cha kwanza.
Ndio, ndio.
Nishai kuzungumza, unapomweka Mpanzu umemweka Kibu pembeni kwenye mashavu, hakuna timu yote ambayo itapata shida.
Sawa sawa.
Kibu Dennis, achana na msimu huu, msimu uliopita nimesha kuzungumza mchezaji ambaye soko lake litakuwa kubwa ni Kibu Dennis. Na kweli Kibu Dennis akaanza kuhitajika maeneo tofauti, mpaka Yanga akamhitaji, si wapi akamhitaji. Umeelewa? Mpanzu, Kibu Dennis, hakuna mabeki ambao watapata urahisi kwao.
Ndio.
Umeelewa? Ukiangalia sehemu ya ulinzi wa Simba inazidi kuimarika zaidi. Sehemu ya kiungo inaimarika zaidi. Kwa hiyo unaiona Simba ambayo itaenda kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa kwa sababu walivyokuwa wameanza. Sawa, walianza wakiwa wako down, lakini sasa hivi wanaenda juu. Hata Mpanzu ukimwona jinsi ambavyo ameanza kucheza kwenye ligi, kaanza kutupia.
Ndio, ndio.
Hiyo inampa confidence.
Sawa sawa.
Kibu of course yuko majeruhi, lakini mmoja kati ya wachezaji ambao sasa hivi Afrika ukizungumzia wachezaji wazuri ana magoli matatu Kibu Dennis kwenye mashindano ya kimataifa matatu.
Yes, ndio, ndio, ndio. Ndio.
Mpaka dakika hii tunavyoizungumzia, sawa, imekuwa ni story kuhusiana na Kibu kwenye timu zingine. Kwa hiyo mashindano ya kimataifa Simba ataenda kufanya vizuri kwa sababu ameshapata confidence tofauti na mara kwanza, lakini pia mashabiki hawapi pressure sana nje kwamba mkitoka sijui na nini, mnaitengeneza timu, lakini wachezaji ndani wanajua na jukumu la kufanya vizuri.
Mchezaji hataki kujifunga.
Ni kitu cha kawaida. Mchezaji kujifunga ni kitu cha kawaida. Makosa yanapotokea hasa unapozungumzia tukio kama la Chasambi.
Yes, ndio lengo langu.
Tukio kama la Chasambi. Watu ambao waliinuka kumlaumu Chasambi hawajui mpira.
Sawa.
Hawajui mpira.
Ndio.
Kwa sababu unapoiona dhamira ya kujifunga kwa mchezaji, sawa, unaiona dhamira yake ilikuwa ni kujifunga makusudi au dhamira yake ilikuwa nini? Wanamlaumu Chasambi, walishindwa kumlaumu Kamara.
Sawa.
Makosa yalikuwa kwa Kamara.
Ndio, ndio.
Chasambi alichokosea ni kupiga mpira kwa nguvu. Lakini Kamara alijiona yeye ndio yuko kwenye nafasi ya kupokea ule mpira.
Ndio, ndio.
Na kulikuwa na mawasiliano, ukimwangalia vizuri Chasambi alikuwa na mawasiliano ya kwamba anakupigia mpira.
Kamara kama alikuwa anauomba hivi.
Sasa Kamara ameuomba mpira, yuko mbali, hayuko katika eneo ambalo anataka kupokea mpira, lakini aliufuata.
Sawa sawa.
Kwa nini asingeudaka? Angeudaka Kamara, manake itabidi utengo pigwe faulu.
Ndani ya sita.
Ehe.
Unafikiri unahisi ni kwa nini watu wengi walimkimbilia kumlaumu Chasambi?
Ni kukurupuka tu, watu hawakwenda deep sana.
Au walihusisha na ile swala alivyojibu role model wake alikuwa ni Max Nzengeli?
Na hata leo sikuona hata kama kulikuwa na kosa. Kwa sababu kumwambia mtu yote yaani unajua role model wako anawezekana hata kama mzungu.
Ndio.
Tatizo ana kitu gani ambacho anacho. Kwa hiyo ushabiki wa Simba na Yanga sometimes unatutoa kwenye njia. Umeelewa? Max Mpia Nzengeli ambaye alimzungumzia Chasambi. Chasambi ndo anajua kwamba na kitu gani anakiona kwa Nzengeli. Mwingine anaweza kumtaja mtu mwingine. Mbona Nzengeli alimtaja Faisal Salum?
Ndio, ndio.
Akumtaja mchezaji ambaye anacheza naye ndani ya Yanga.
Na nakumbuka Faisal aliondoka ndani ya Yanga, lakini pia watu wengi waliumizwa kuondoka kwa Faisal, lakini pia akamtaja huyo huyo Faisal.
Yani unajua lazima tukubaliane kwamba kuna utani wa jadi, lakini kuna wakati mwingine watu wakiingiza fikra zile ambazo ni mbovu, lazima tuambie huo ni upuzi kabisa. Kwa sababu Chasambi alifanya makosa kupiga mpira kwa nguvu, lakini lengo lake lilikuwa umiliki wa mpira uko kwenye timu, kwa sababu anasema ukitaka timu yako ijilinde vizuri, uwe na umiliki wa mpira.
Ndio.
Ndio maana kuna wakati mabeki anawezekana labda yuko kwenye sehemu ngumu sana, anarudisha kwa kipa kwa sababu anajua kipa yuko katika eneo zuri ya kutafuta sehemu nyingine ya kupiga mpira. Ni kitu cha kawaida, lakini watu wakalivalia njuga wakaonekana kama Chasambi kama kaua vile, lakini mwisho wa siku hata wao wenyewe mioyo yao inawasuta kwamba Simba, mimi niwapongeze Simba. Unajua kuna kitu cha kuwapongeza Simba, hasa uongozi kwa kupitia Ahmed Ally. Ahmed Ally posti ya kwanza ndio ilipeleka direction.
Ndio maana unapokuwa msemaji lazima uwe mtu fasta kufikiri. Ahmed Ally kama angekosea kwa neno la kwanza kuongea, neno la kwanza angekosea kwa kumlaumu Chasambi. Watu wote wangechukua lawama kwa Chasambi. Lakini yeye alivyoanza, bwana umekuwa sasa ndio mtu mzima, sasa hivi umeshakuwa mtu mzima. Chasambi kamtengeneza psychologically kwanza kwamba uongozi haujaona kama nimeua. Lakini mashabiki wakaenda na Harmonize hiyo sasa. Wakaenda na Harmony hiyo kwamba kumbe tusapoti hajakosea. Lakini akamwambia hapo ndio umeshakuwa mtu mzima, umekuwa. Maanake ni ukuaji wake. Chasambi ameingia katika mchezo, kitu ambacho naendelea kuwapongeza Simba. Mchezo ingekuwa timu nyingine au kocha mwingine asingempanga kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prison. Lakini akasema utaenda kucheza kwa sababu ule mchezo alicheza vizuri pia.
Ndio.
Lakini vibaya kile kitu ambacho kilikuja kutokea, kumchezesha, bahati nzuri Chasambi anafunga goli. Pongezi kubwa kwa Simba kwa sababu watu wengi kwenye mpira nikwambie, sio wote ambao wanaondoka kwenye mpira sio kwamba eti viwango vyao vimeshuka. Wengine wanaondoka kwa sababu ya matatizo za kisaikolojia. Ni kwa sababu ya watu ambao wanatakiwa kuwapa backup ya kile ambacho wamekikosea. Wanakuwa wapo, kila mmoja anasimama kumlaumu, hasa watu ambao ni wa karibu. Kwa hiyo Simba wao wakachukua wakaibeba kama ni sehemu ya mchezo. Sawa, walikuwa wanaonekana kama wanaenda kupoteza ubingwa, lakini hawakupoteza mbio za ubingwa. Wakasema bado tuna mapambano mengine. Si hivyo imetokea?
Ndio.
Yanga katoka sare, alafu wenyewe wameshinda, bado wako kileleni. Lakini lawama za Chasambi zimefutika mara baada ya Chasambi kufunga.
Wow.
Yes.
Sawa, tumalizie hivi Lugano. Kwa namna ambavyo unaitazama Young Africans inao nafasi ya kutetea ubingwa wake ama itakuwa ile inasema mpata mpatae?
Yanga kutetea ubingwa wana nafasi, ila nafasi ni finyu sana. Ufinyu wake unategemeana na Simba wenyewe watakuwa katika hali gani, kwa sababu mpaka dakika hii Simba endapo wakishinda mechi zao ni mabingwa. Yaani Simba wapambane mechi zao unavyozungumzia ni pale ambapo pia ataenda kukutana na Yanga.
Ndio.
Simba amekuwa wanyonge mara 4 mfululizo dhidi ya Yanga. Sasa hivi wakikubali kwenda kutoa hata sare na Yanga na mechi zote wakashinda, maana yake wanakuwa mabingwa.
Sawa sawa.
Umeelewa?
Sawa sawa.
Mechi ngapi zimebakia? Maana yake michezo 18 sasa zimechezwa, si ndio?
Ndio.
Kila timu sasa ina michezo 18. Michezo iliyobakia Simba wakipiga mpaka dakika ya mwisho wakishinda, manake wanaenda kuwa mabingwa. Lakini wahakikishe mchezo dhidi ya Yanga hawafungwi. Wakifungwa na Yanga tu, manake hapo nakuja nakupa picha kwamba mchezo ambao utaenda kuamua bingwa ni nani ni mchezo kati ya Simba na Yanga.
Asante sana Lugano.
Asante sana.
Mtazamaji wa Manara TV ambaye umetoka kumsikiza hivi sasa ni Lugano, mtangazaji wa EFM. Kumbuka amezungumza kila ambacho nakifahamu kuhusiana na ligi, wachezaji na kiujumla kila ambacho nimeweza kumuuliza hapa. Jina langu ni David Fashion D7 mzee wa Zenge. Kumbuka ni kamatia hapa ni maiki ya Manara TV. Asante na nikutakie siku njema.